Pia wakati Sauli yeye mwenyewe angefanya nini? Alitumwa na Mungu na akakataa kutumika. Unaona? Na kwa hivyo Mungu akaamua afanye nini? Akamuondolea Roho wake Mtakatifu. Na roho huyo akauweka kwa nani? Wa kifalme. Akamtilia mafuta nani? Daudi. Na akamtia mafuta. Na unaona Samueli wakati huo yeye ndiye alikuwa nani? Alikuwa nabii wa Mungu. Na akiwa nabii wa Mungu alitumwa aende na ile pembe. Mnajua pembe?
Mm.
Watoto mnajua pembe? Yeah? Pembe kama ile ya ng'ombe. Akatumwa nayo, ilikuwa inawekwa mafuta hapo ya olive oil. Na hayo mafuta, kama ungetiliwa mafuta hayo kichwani mwako, Roho Mtakatifu alikuwa anakujilia. Either wewe umeteuliwa kuwa mfalme wa nini? Wa watu wake. Na ukisoma hapa verse 13 ndio ningetaka tuanze nayo, inasema ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Roho ya nani? Roho ya Mungu ikamujilia kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Hebu tuone kile kilifuata. Alipotiliwa yale mafuta na nabii wa Mungu Samueli, ambaye mnamkumbuka, ili Samueli apatikane, mama yake alikuwa ni mtu wa kumcha Mungu, na anaenda pale hekaluni kila wakati, anaomba mpaka Eli anachukizwa na jambo lile. Na kwa hivyo Samueli ndiye alimtia nini? Mafuta kichwani mwake. Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho baya kutoka kwa Bwana ikamsubua sana huyo Sauli ambaye alikuwa ni mfalme wa kwanza katika Israeli. Kwa hivyo huyu David alikuja kuwa mfalme wa ngapi? Wa pili katika Israeli. Wana wa Israeli walikuwa wanaongozwa na watu walikuwa wanaitwa waamuzi, na watu wengine walikuwa wanaitwa makuhani pale hekaluni, walikuwa wanaongoza wana wa Israeli baada ya wao kutoka Misri. Na sasa hapa tumeona ati roho mchafu aliweza kumuingia nani? Sauli. Na sasa watumishi wake wakaona huyu mfalme amebadilika sana. Ile roho wa Mungu amefanya nini? Roho wa Mungu ametoweka. Na kwa hivyo huyu sasa anatenda matendo ambayo ni mabaya. Kwa maana ukiwa na roho mchafu unaweza kutenda matendo mazuri? Huwezi. Nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia sasa roho baya kutoka kwa Mungu inakusubua. Basi Bwana wetu na atuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako, watafute mtu aliye stadi wa kupiga kinumbi, basi itakuwa roho ile baya kutoka kwa Mungu itakapokujilia, yeye atapiga kinumbi kwa mkono wake, naye atafanya nini? Nawe utapona. Kwa hivyo tunaona Sauli kuingiwa na roho mchafu, aligojeka. Hakukaa vile alivyokuwa pale mbeleni, akawa ni mtu mbaya. Na mtu akiwa akili zikichafuka kwa ajili ya roho mchafu, ataanza kutoa maneno ambayo ni machafu, ataanza kuwa na matendo yale ni ya mwili. Si mnayaona yale yako Galatians chapter 5 from verse 16. Utayaona hayo. Kwa hivyo Sauli aliingiwa na roho mchafu, na yule angeweza kumsaidia ni nani? Yeah? Ni Daudi. Na hapa tunaambiwa nini? Verse 17. Basi Saulo akawaambia, vyema, nitafutieni mtu aliye stadi, wa kupiga kinumbi mkaniletee. Mtu ambaye anaweza kupiga nini?
Kinumbi.
Kinumbi. Kinumbi kwa Kiingereza tunakiita nini?
Hap.
Harp. Hiyo. Play well.
And bring him to me. Mumlete kwangu. Kwa hivyo akaenda akatafutwa, ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemuona mwana mmoja wa Yese Mbethlehemu aliye stadi wa kupiga nini? Kinumbi. Tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye. Oh, kumbe mtu ambaye anamsifu Mungu kwa kinumbi, tuseme kama hizi unamsifu Mungu vizuri kwa gitaa, unamsifu Mungu vizuri kwa nini? Kwa ile inaitwa nini? Manyanga. Kumbe ukiwa hivyo na wewe ni mcha Mungu wa Mungu, wewe Bwana yu pamoja na nani?
Nawe.
Wewe u pamoja na Mungu. Kwa maana Mungu wetu ni Mungu ambaye anajua wimbo. Ndio alitia wimbo ndani ya nani? Ya wanadamu wote ambao wamezaliwa kwa mfano na katika sura ya nani? Na katika sura ya Mungu. Kwa sababu Mungu wetu anataka unamsifu Mungu kwa wimbo. Na pale tukiangalia kuna kitu nilikuwa nafikiria nikiwa pale. Kinasema mcheni Mungu na kumtukuza. Thathaiyai Ngai na mumugoce ari o we wombire iguru na thĩ. Mcheni Mungu na kumtukuza kwa sababu yeye aliziumba mbingu na nchi.
Na nchi.
Oh, kumbe huyu mtumishi wa Mungu tunaweza kujifunza kwake njia za kumsifu nani? Kumsifu Mungu. Sisi kila mtu ameumbwa kivyake. Kuna wale akina mama mna msifu Mungu kwa soprano. Mimi mwanaume ukiniambia niimbe soprano nitaweza?
Hapana.
Sitaweza. Ukiniambia niimbe alto nitaweza? Lakini akina mama wataweza. Ukiniambia niimbe hata tena haitaingia vizuri ile kamilifu sana. Lakini ukiniambia niimbe ile iko katikati ya tena na bass, mimi nitafanya nini?
Utaimba.
Nitaimba. Sitaingia bass kule deep sana na sitaingia kwa nini?
Sopra.
Tena.
Tena vizuri sana, nitakuwa hapo katikati. Inaitwa nini?
Baritone.
Baritone. Hiyo itaitwa baritone. Kwa hivyo huyu alikuwa ni mtu mzuri. Tuangalie katika kwaya zetu za Seventh Day Adventist, ni vizuri wale wanaomsifu Mungu wawe ni watu wazuri, wawe ni watu wazuri, wasiwe tu ni watu tu ati bora tu asimame hapa.
Wazuri.
Ukimwangalia yule anaongoza pale nyimbo ana swali kubwa, si ndio? Uangalie ukija kusimama mbele za Mungu, uwe wewe ni mtu mzuri ambaye hana kasoro, huna mawaa ndani yako, na mtu ambaye Mungu yu pamoja naye, si ndio? Kwa maana Bwana wetu mtukufu wa mbinguni anasema nitakuwa pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari, mpaka misho ya dunia. Na ukiangalia vizuri, baada ya wana wa Israeli kuwa jangwani, wakienda kuwa Misri kwa muda wa miaka 430, walifanya nini? Walikaa huko utumwani, hawangeweza kumsifu Mungu kwa njia iliyo nzuri, hawangeweza kupumzika Sabato kwa njia iliyo nzuri, na hawangeweza kuwa watu wazuri sana. Lakini Mungu alisikia kilio chao, akasema waende jangwani wakamtumikia. Na ukisoma katika kitabu hicho cha Kutoka 15, ndio ningetaka tusome, yule anapata haraka anaweza kunisomea kitabu cha Kutoka 10 na ngapi? 15. Utaona hapa inasema, ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nimwimbie Bwana kwa maana ametukuka sana. Kwa maana amefanya nini? Ametukuka sana. Pale mbeleni pale tukisoma lesson yetu malaika wa kwanza alikuwa mcheni Mungu na kumtukuza, si ndio?
Lakini sasa kwa sababu ameumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Lakini hapa tunaambiwa ametukuka sana, farasi na wapanda farasi amewatupa baharini. Wote amewatupa baharini. Ehe, hebu tuendelee. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu, ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Unaona, ni Mungu wa baba zangu. Baba zangu ni akina nani? Wale ambao ni wa imani, wale walitutangulia, wale ambao ni mentor wetu. Tunawaangalia vile walivyoendelea na sisi tupate kuendelea hivyo hivyo. Bwana ni mtu wa vita. Bwana jina lake ndilo jina lake. Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini, maakida wake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Unaona, wimbo huu uliongozwa na nabii wa Mungu mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Miriam. Si mnamkumbuka? Aliongoza wimbo mtamu, wimbo mzuri, wimbo ambao ulikubalika na ni wimbo wa ushindi. Kwa maana wana wa Israeli walienda pale wakiwa watu kama 70. Si ndio? Lakini wakitoka pale walitoka watu wangapi? Zaidi ya nusu milioni. In fact, kama kungehesabiwa wanaume na wanawake na watoto wangekuja milioni 1 na kitu au milioni 2. Na kwa hivyo kuongoza halaiki ya watu, umati mkubwa namna hiyo, na ng'ombe na mbuzi na ngamia, na kuwavukisha katika ile bahari. Na walipofika bahari ya Shamu, tunaona upande huu wa kulia kulikuwa na mlima, upande wa kushoto kulikuwa na mlima, upande wa nyuma kuna maaskari wanajeshi. Sasa mahali walielekezwa ni waingie katika bahari. Unaona? Na mahali pale walielekezwa hakuna mahali pa kutorokea, na wako na watoto na majeshi ndiyo haya. Unafikiria wangerudishwa kwa nani? Mungu alikuja akaingilia. Akaja katika wingu la nini? Wingu ambalo ni nguzo inayokuja na upepo. Akasimama kati ya wana wa Israeli na wana wa Misri, majeshi ya Misri. Ndio upande huu, na ilikuwa ni usiku, si mchana. Upande wa bahari wote kukawa na mwangaza. Upande ule wa wana wa nini? Wa Misri kukawa giza. Si mnakumbuka hilo jambo? Alafu akaambia Musa, nyorosa nini? Yeah? Fimbo yako vizuri. Bahari ikafanya nini? Ikagawanyika, wakapitia katika bahari kule nchi kavu. Huu ukisoma kitabu cha 1 Corinthians chapter 10 as from verse 1, ningetaka mmoja atusomee ndipo tuone huyu vile aliweza kufanya. Tusomee hapo 1 Corinthians chapter 10. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Wakafanya nini? Wakabatizwa. Kwa hivyo walipofuka kule kufuka mahali pale na kwenda ng'ambo ile, kumbe huu ulikuwa ubatizo. Ninataka kumaanisha nini nikileta mafungu haya ya Biblia? Ni kwamba wale kwaya iingie tu wale wamebatizwa. Kwaya iingie tu wale nini? Wamebatizwa. Hao ndio wazuri sana wa kumsifu Mungu. Kwa nini? Kwa wimbo. Hao ndio watatumiwa na Roho Mtakatifu kama vile Daudi alitumiwa na wimbo na Roho Mtakatifu.
Watoto mtoke polepole. Ehe. Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile cha kiroho, kwa maana walinywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Asubuhi mzee alituambia ati Petro aliambiwa katika mwamba huu nitaujenga nini? Nitajenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitatingiza. Oh, okay. Mwamba huo ni Kristo. Wengine ninasikia wakisema ati mwamba ule ulikuwa ni nani? Ni Petro. Lakini Petro ukisoma First Peter chapter 2 from verse 2 utaona yeye anasema sisi ni mawe ambayo yanajengwa juu ya nini? Ya mwamba, na mwamba huo ni Kristo. Tukisema mwamba ni Petro tutakuwa tumekosea, kwa sababu Petro alikuwa mwanadamu tu wa kawaida kama wanadamu wengine kama mimi na wewe. Ehe. Tunaambiwa hapa walipobatizwa wakaruhusiwa wakaenda pande ile ya ng'ambo, wakawa na wimbo wakimsifu nini? Nani? Na tunaambiwa hata Miriam alikuwa na nini? Eh? Ni kanaitwa nini?
Kaende.
Eh.
Timbrel.
Tibrel. Kale kamanyanga inakuwa kama kadramu hivi, unakagonga gonga, una umsifu Mungu. Na watu wote wakamsifu Mungu kwa njia iliyo sawa. Jiulize watu kama milioni 1 au milioni 2 wakimsifu Mungu kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya kuokolewa. Na mjue ule utumwa ulikuwa unafananaje. Kwa hivyo Mungu akatia wimbo katika vinywa vyao. Tukiendelea utasoma katika, ningetaka tusome tena Matthew chapter 26 verse 30. Matthew chapter 26 verse 30 inasemaje? Ndipo tuone hata wanafunzi na wao walikuwa ni watu ambao wamebatizwa, si ndio?
Mm.
Wanafunzi wote walikuwa wamebatizwa, obvious. Hata walikuwa wanabatiza, ukisoma chapter 4 ya kitabu cha John. Na walikuwa wanapata meza ya Bwana, walikuwa wamepata meza ya Bwana. Na walikuwa na Yesu mwenyewe. Na walipokuwa pamoja na Yesu, waliweza kuimba wimbo.
Mm.
Ehe, hebu tuone verse 30. Tusomee hiyo verse 30.
It reads, "And when they had sung a hymn, they went out of Mount of Olives."
Wakaenda katika mlima wa nini? Wa Mzeituni. Nao walipokwisha kuimba, wakatoka nje kwenda mlima wa Mzeituni. Oh, kumbe Yesu na wanafunzi wake kuna wakati wa nyimbo, kuna wakati walikuwa na maombi, kuna wakati walikuwa ni wakati wa kufanya miujiza na nini ingine walikuwa wanafanya. Kuna wakati wa kuchibicha watu, wakula na kunywa wakiwa pamoja. Unaona? Kwa hivyo kumbe walikuwa na wakati hata wa kusifu Mungu. Kwa nini?
Ya nyimbo.
Kwa njia ya nyimbo. Hebu jiulize, tuingie katika kanisa kama hili, sisi tukusanyike hapa sisi wote na tusiwe na wimbo. Mama Muirore, unafikiriaje? Tuingie hapa kusiwe na wimbo hata mmoja katika nyimbo za Kristo, hata kama tutaimba nyimbo hizo tukiwa tumeboeka namna gani. Wewe unaonaje? Eh?
Hakungekuwa na ile raha, haingekuweko.
Raha haingekuweko. Raha haingekuweko. Tuge ati ni maombi tu na kusoma Biblia, hakuna wimbo. Eh? Kwa hivyo nyimbo zimeingizwa katika ibada kwa sababu Mungu katika mbinguni anasifiwa kwa nyimbo.
Kwa nyimbo.
Hatuwezi kukaa tu bila wimbo. Na ukiona mtu ambaye sijui kama umeshakaa na mtu ambaye hapendi wimbo kabisa kabisa kabisa, yaani hataki kukaa mahali kuna nyimbo.
Kama watu wa Jehovah Witness.
Watu unajua hawaimbangi.
Sijui.
Hawaimbangi.
Hawana?
Hawaimbangi.
Sijawahi.
Witness.
Hawana nyimbo za kumsifu Mungu.
Wachache hao hawana nyimbo. Wakiingia ni kunyamaziana tu hivi wakisoma.
Wakisoma tu na kuomba. Okay.
Hata wanaombanga na wakikuja kwako ukiwaambia muombe wanakataa.
Ni vizuri kuwa na nyimbo katika ibada ya Kikristo. Kwa maana ukikosa wimbo utakuwa umeboeka sana katika maisha yako. Hata tukienda mbinguni tunaona Mungu, kuna kikundi kile cha 144,000. Si watakuwa wakisifu kwa nyimbo? Watakuwa wakisifu kwa nyimbo. Na kukikosekana wimbo, hiyo hali sijui namna gani. Hata mimi nikiwa peke yangu, utaangalia hapa niko na hapo ninapiga piano hapa. Wakati niko katika my own leisure, mimi nakaa nikisifu Mungu kwa wimbo. Hizi nyimbo tu za Kikristo au nyimbo zile nimetoa kwa nyimbo zingine, na nakaa nikijaribu kusifu Mungu kwa wimbo. Kwa hivyo nikifanya maombi, sitaki kufanya maombi bila nyimbo. Hata nikiwa peke yangu kwa nyumba, niamuke usiku, lazima nisifu Mungu kwa nyimbo mbili, tatu. Alafu nikiwa hapo table room, niko peke yangu na nasikia ile raha ya kuwa peke yangu. Alafu ninafanya maombi, alafu ninasoma Biblia. Inakuwa ni lifestyle yangu ya kutoka nikiwa ujanani. Nasi sisi wote wa Kristo tunaalikwa na tunaitwa na Mungu tuweze kuwa na nini? Na wimbo. Hebu tusome hii ya Ufunuo. Ningetaka tusome hii ya Ufunuo. Hatukai sana. Ufunuo 14. Kisha nikaona 14 verse 1. Kisha nikaona na tazama, huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu. Na hiyo sauti niliyosikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinumbi. Kumbe hao 144,000 watakuwa na vinumbi. Vinumbi ni zinakuwa namna gani? Wale mnajua vinumbi. Zinaitwaje kwa Kiingereza hapa? Vinumbi. Harps. Zinaitwa harps. Ndio kinumbi. Wakapiga vinumbi na wakaimba wimbo wa mtumishi wa Mungu Musa, wimbo wa mwana kondoo ambaye ni tunamjua ni Yesu Kristo, na wimbo wa nani? Wa Musa. Kwa hivyo ni vizuri na sisi na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wenye uhai wanne na wale wazee, wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Hakuna mtu aliyeweza kujifunza wimbo. Oh, kumbe katika hizi nyimbo kuna hali ile ya kujifunza. Ujifunze wimbo, nijifunze wimbo mpaka ni ujue. Unaweza wimbo mpya vile unaweza kushika kuimba wimbo mpya. Ni uimbe wakati wa usiku ukienda kulala, na tena ukiamuka mapema tena uimbe huo wimbo, tena mchana uwe ukiufikiria na sauti yake. Alafu ukienda for 7 days utakuwa umeshika ule wimbo. Ukienda 2 weeks, fortnight, utakuwa umeshika ule wimbo. Ukienda mwezi mmoja utakuwa kama wimbo wa kawaida. Tena utataka uwe na wimbo gani? Uwe na wimbo mwingine mpya. Na hawa 144,000 ni wale walionunuliwa na nini? Walionunuliwa katika nchi. Sisi wote, kuna mtu Ambaye ni muumini hatakuwa amenunuliwa na Yesu? Sisi wote tumenunuliwa. Ukisoma First Peter chapter 1 from verse what? Verse 18. Hebu tuisome tu tuone watu wote, sisi wote ni kununuliwa, tumenunuliwa kwa sababu tulikuwa tumeanguka wapi? Tulikuwa tumeanguka dhambini. Hebu tuisome tu. Ni First Peter chapter 1 verse, is it verse 18? Kikosa hiyo tuangalie Second Peter. Nani amepata mbele yangu? Tunaambiwa bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Ehe. Hebu anza 18. 18. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, yaani baba hao wa kawaida ambao mlipokea nini? Hiyo mwenendo usiofaa uria wa unduire wa guthii guthinjaga ndurume na guku mugithiũrũrũka Mount Kenya mugithiaga migumo-inĩ. Hapana, si hiyo, sio hiyo nasema. Ile sisi ni kutolewa, tumetolewa huko kwa ile mambo ya zama, kuzaliwa kule kwa kwanza, tukazaliwa tena kwa maji na kwa nini? Na kwa Roho, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani ya Kristo mwenyewe. Na hapa ndipo tunasema unaporudi na pale katika kitabu cha Ufunuo tunasema walionunuliwa katika nchi. Ndio tunachukua hii namba sisi kama Waadventista. Mungu ndiye anajua kati ya wale 144,000 ni nani na nani na nani na nani, na ndio tunasema sio literal, ni symbolic, kwa maana mambo ambayo yote yameelezewa hapo ni symbols zimetumika. Kama mwana kondoo ni kondoo wa kawaida? Ni Yesu Kristo. Si ni Yesu Kristo anatajwa kama mwana kondoo? Kwa hivyo hatuwezi kumaanisha ati ni kondoo kabisa kabisa, kondoo kama hii tunafuga hapa. Ni mfano tu umetolewa. Damu yake ni damu ya Mungu mwenyewe. Vitabu zingine zinasema hivyo, ni damu ya Mungu mwenyewe hii iliyomwagika hapo msalabani ili tununuliwe. Akathibitishia ulimwengu wote ati ya kwamba amenunua hii planet, dunia na vyote vilivyomo ni za nani? Ni za Mungu, na zinataka kufanywa ziwe mpya. Kwa hivyo kitu ninataka kusema ni ya kwamba tumsifu Mungu kwa moyo wetu wote, kwa roho zetu zote, kwa akili zetu zote, kwa hali zetu zote. Even angels wakija kututembelea, wale hatuwaoni kwa macho, wa notice ati hapa kuna mtu anayemsifu Mungu, mtu mzuri, kama vile tumeambiwa katika kitabu cha First Samuel chapter 16 17, tukielekea hapo, huyu mtu anayemsifu Mungu ni mtu mzuri, ni mtu mzuri. Si ati mara unasikika ati wewe ndiye kiongozi wa kwaya na wewe ni msinifu, ati wewe ndiye kiongozi wa kwaya na wewe ndiye una vituko zingine za wizi, wewe ndiye kiongozi wa kwaya na unapiga watu na huko nje, wewe ndiye kiongozi wa kwaya na pia wewe ni mchawi. Unaona, wewe ndiye kiongozi wa kwaya, ni Mungu, wewe ni muunguzi. Haya mambo si mazuri yasikike katika watu wanaomsifu nini? Mungu. Ukija kwa kwaya uwe very smart, uwe mtu msafi kabisa kabisa kabisa. Wewe unataka kujoin hii kwaya eh? Uwe mtu msafi, mvae uniform nzuri, nywele ziwekwe staili moja kama zile za WTZ. Niko na nini na nyimbo nyingi za WTZ ziko hapa. Nywele zitengenezwe vizuri. Usije hapa kumsifu Mungu kwa maana wewe ndi mhubiri. Si wewe si mwimbaji kama wale wengine. Wewe ni nani?
Ni mhubiri. Unakuja hapo, mimi ninakaa pale chini nangojea unihubirie. Unaona? Na ni lazima nione kweli hiyo kwaya ni ya kupendeza, ina mfuto mkubwa kwangu, maneno wanayotamka yanafaa. Unaona? Hawaendi fogodhari, wanaenda kisawasawa, kwa maana ni watu ambao wamenunuliwa, si kwa vitu zinazoharibika kama nini?
Sambamba.
Kama dhahabu, kama fedha. Ni watu wanaoenda na mwenendo unaofaa kabisa. Kufikia hapo, sijui nani ana kitu cha kuongeza ama swali. Swali au kitu cha kuongeza katika kwaya zetu tunazokuwa nazo. Unasikia wakati fulani kwaya imesisimuka sana, msimu huu wanakuwa hata na CD za kwenda kufanya nini? Kutoa, tumewachangia pesa, lakini tena unasikia wamesimia kabisa, hata hutawasikia tena na wamesabaratika na kila mtu ameenda kivyake. Ni nini inatokea hasa katika kwaya zetu? Kwaya za Waadventista wa Sabato ndio ziko juu sana kuliko kwaya zingine za makanisa mengine yote katika dunia mzima. Na hata wimbo wa Kiadventista ukichezwa mahali, hata uwe wa Kichinese. Niko na wimbo wa Kichinese by the way hapa. Ninausikiza na mimi si Mchina, lakini ninajua unasema nini. Hata nikikufungulia utaujua, kwa maana sauti zinafanana na za Waadventista wa Sabato. Unaona? Ni nini inafanyika katika kwaya zetu? Mara unapata kwaya pale Kenyatta Road ni kwaya nzuri sana, inasifiwa sana na watu wote, lakini all of a sudden inaboromoka, inaboromoka, inaisha, inaisha. Kwaya ya Murera nayo inainuka, tena inapoa, inapoa, inapoa. Zile CD waliacha ndio tunaona za zamani. Kwaya ya Ndururumo vile vile, tukienda kwingine hivyo hivyo, makanisa yote. Ni kwa nini msisimuko huu unatoka wapi? Badala ya wadumu tu ni wale wale jana, leo na hata kesho. Kwa maana Mungu wetu ni jana, leo na hata nini?
Milele.
Na hata milele. Ni nani anastahili kumsifu Mungu? Hebu tusome hiyo kitabu cha nini kabla nipate mtu wa kuuliza swali. Kitabu kimoja hapa. Kwa maana tumesikia 144,000 wakiwa katika mlima Sayuni wakimsifu nani? Mungu kwa wimbo mpya. Tuende Zaburi. Chapter 15. Ni swali linaulizwa hapa. Linaulizwa hivi: Bwana, ni nani atakaye katika hema yako? Hapo ambao patakuwa na 144,000. Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Uende uwe na maskani yako katika kilima cha Mungu kitakatifu. Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake wote. Huyo ndiye ataingia hapo mahali katika mlima Zayuni. Asiyesingizia kwa ulimi wake. Huyu mtu hawezi kusingizia. Kwaya nyingi zinasambaratika kwa sababu ya watu kusingizia, kusengenya sengenya tu. Masengenyo yanaingia katika kwaya. Huyu ana kiburi, huyu hataki huyu azungumze sijui nini, we unaimbaje, usikaribie mimi, enda pande ile, namna hiyo. Hiyo unaona wanaanza kusingizia kwa ulimi wake, wala hakumtenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, bali huwaheshimu wamchao Bwana. Ingawa ameapa kwa hasara yake, hayabadili maneno yake.
Hakutoa fedha yake apate kula riba. Ehe. Hakutoa rushwa amwangamize asiye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele. Hataondoshwa nini? Kwa hivyo ukisoma hii chapter 15 utaona ni watu wa namna gani watakaofanya nini? Watakaoenda katika mlima Sayuni. Hawa 144,000 ni watu unaweza kuwajua hata ukiwa katika kwaya, wakati mnamsifu Mungu kama nini? Kama kwaya. Wakati tunamsifu Mungu kama mass choir. Tukiwa mimi napendelea hiyo ya mass choir wakati tunaimba sisi wote kama vile tulikuwa tunaongozwa na Wero hapa. Mimi napendezwa na hiyo, lakini si ati nachukia hii. Ni mimi time inakosekana ya kuja kwa hii, na wakati mwingine muje mapema sana au muje late sana.
Late.
Circumstance ina force wakati mwingine nikose kuwa katika hiyo kwaya. Kwa hivyo ni vizuri tujihadhari sana, kwa maana tutakuja kuwajibika. Mimi na wewe tutakuja kuwajibika kwa ajili wewe uliingia kwaya na unakuja kukwaza wengine. Si afadhali ungekaa pale, tukae pale na John, tuimbe hizi hata kama ni nyimbo 30 zitaletwa hapa. Tusifu kabisa, tumuinue Bwana na hizi za Kikristo. Na tena hizi haziboeki. Huwezi hizi za kwaya. Wakati nikisikia tuseme kuna wakati pale Mulera kulikuwa na wimbo tulikuwa tunauita National Anthem. Wakisimama tu hapa ndio wamsifu Mungu. Ni mnajua ninyi wote kanisa mzima, hii si wimbo mpya, ni wimbo ule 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 tu. Ni wimbo ule ule tu, mwaka unaisha, miaka miwili inaisha, miaka mitatu inaisha. Ni ule wimbo tu. Wakienda wasipoimba huu wataimba huu, wasipoimba hii wataimba ile. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kuwa nasi tunajua kuleta nyimbo mpya, kwa maana Mungu anataka hivyo. Tusome kitabu hicho cha Zaburi 95 from verse 1 ndio tuweze kumalizia. Hapo ndipo utaona mambo mengi yanatajwa hapa. Hapa ni mwito tunaitwa, tunaambiwa njooni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani. Tuje mbele zake kwa nini?
Kwa shukrani.
Kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Ehe. Mkononi mwake zimo bonde za dunia, hata vilele vya milima ni vyake. Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, na mikono yake iliumba nchi kavu. Ehe, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Siuna, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Hiyo unote sana katika hiyo verse 6. Kwa hivyo katika hali ya wimbo ni kwa watu wote. Na hapa ndipo tunasikia huzuni hata wakati tumekuja kama hapa, hatupigi magoti. Wakati mwingine unapata kwa sababu ya sakafu kuchafuka, unaona sasa nitapiga magoti mahali kama hapa tuseme kama hapa mimi nitapiga magoti hapa sasa, si nitacha
Tachafuka.
Hii suti yangu sasa nikiamuka si itakuwa sasa, si unaona vile imefanya nini?
Imechafuka.
Imechafuka. Ni vizuri ichafuke kidogo, si sana, lakini umsujudu nani?
Mungu.
Upige magoti. Kwa maana yule unapiga magoti mbele zake ni yule aliyekuumba. Ukishikwa na kizunguzungu hapa, for example, ushikwe na kizunguzungu uanguke hapa, utajipigirisha hapa kwa hii mchanga.
Eh? Alafu ili tukuchukue tukupeleke kwa ile nyasi tuanze kukupatia first aid. Eh? Utakuwa umechafuka ile ya kutosha. Ni kweli. Na ingine utaikula hata na vidogo hapa ukicheza. Ukicheza hapa. Kwa hivyo ni vizuri wakati mwingine tunapokuja at least hata kama ni wakati wa divine service, ambia watu wapige magoti. Wale tutaweza, waambie watu wale tutaweza kupiga magoti, tupige magoti. Wale tutaweza kukaa chini, tukae chini tu ndio hawataweza. Lakini once, hata kama ni ile ya Sabbath school, hata kama hiyo ni ya divine au hiyo ya saa 8, at least once tusitoke hapa bila kupiga magoti na kumwabudu Mungu.
Mungu.
Niliona ile ya asubuhi tulishikana mikono tukaomba. Tukaja ya Sabbath school tukasimama. Tukaja ya divine tukasimama. Bana, wakati mwingine tuambiwe tupige nini?
Magoti.
Magoti. Hata kama Biblia inasema unaweza kuomba ukiwa umesimama, unaweza kuomba ukiwa umekaa chini, unaweza kuomba ukiwa umelala, unaweza kuomba ukiwa umepiga magoti. Lakini at least lazima wakati mwingine tuambiwe tupige nini?
Magoti.
Magoti. Hapa tunaambiwa kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Unaona vile tunaambiwa ni heri, ingekuwa heri mimi na wewe tusikie sauti ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Na sauti hiyo tunaambiwa tusikie siku ya leo ni gani? Ni mwito. Tunaitwa hapa, njooni tumwimbie nani?
Mungu.
Mungu. Usije mbele za Mungu bila kuwa na wimbo. Uwe ati tu ni maombi tu. Ndio omba, ndio soma Biblia, fanya mambo mengine, matangazo, watoto waende mahali pao. Lakini tuwe na nini?
Wimbo.
Na wimbo, wimbo, wimbo. Tufanyiwe wimbo kama tu vile tumeongozwa na wimbo, kwa sababu ni mwamba wa wokovu wetu. Aliokoa, aliumba, aliumba, aliokoa na ana sustain. Anatushikilia tunaendelea vile tunavyoendelea. Unaona? Na kwa njia hiyo mashetani hata yanakukosa kukuona. Wakiwa katika networking zao hawawezi kukupata. Tumesikia Sauli, Roho Mtakatifu alimuondoka akaingiwa na roho mchafu.
Hapo ndipo nilikuwa na swali. Nilikuwa nataka kuuliza hiyo verse inasema an evil spirit from God is tormenting you. Evil spirit from God.
Roho mchafu kutoka kwa nani?
Kutoka kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kutoka kwa Mungu. Nani aliondoa Roho Mtakatifu ndani yake? Sauli alikuwa amefanya nini? Sauli ili ya roho mchafu amuingilie, alikuwa ametumwa na Samueli kwa ni Wamaleki, ni Wamaleki.
Kukosa kutii. Wamaleki.
Akaambiwa aende amalize watoto, amalize akina mama, wasichana, vijana na wafalme wao na ng'ombe zao na vitu vyote vyao. Lakini alipoenda pale akamaliza watu wote hiyo kijiji, akabeba ng'ombe zao na mbuzi akaleta kwake ili ajitajirishe nazo. Alafu Samueli akaja kwake. Akamwambia vile amefanya ni baya. Na akamwambia ufalme wako utapewa mtu mwingine. Na kwa kweli hivyo ndivyo kulivyoendelea. Sasa mfalme hangetawala katika Israeli bila kutiwa nini?
Mafuta.
Mafuta. Mafuta ya Sauli yaliondoka kwake na Roho Mtakatifu akamuondokea wakati alifanya dhambi, wakati hakufanya kile alikuwa ameambiwa afanye.
Fanya.
Na kwa hivyo roho mchafu akawa ameingia katika moyo wake.
Okay.
Unaona? Roho mchafu alikuwa ameingia mbeleni, hata before Lakini sasa Mungu akasema, akauliza Samueli, utamulilia Sauli mpaka lini? Wachana na yeye, mimi ninakutuma uende kwa Jesse kule Bethlehemu. Unaona, Roho wa Mungu akiondoka, ni nani ana replace hiyo? Na huwezi kaa vacuum katika moyo wako.
Roho wa shetani. Roho wa shetani.
Ni roho wa shetani, atakuja na vituko zake na maajabu, unaona, na sarakasi, matusi atakuja nayo ndani ya moyo wako. Utaanza kunywa pombe, huko unakunywa pombe, utaanza kusema uletewe pombe na ujui ni kwa nini. Ukiumaumwa na kichwa kidogo, unasema, unaambiwa na mtu mwingine hata bangi ukikunywa, ukivuta bangi kidogo, sasa kichwa itaacha kukuuma, au kunywe pombe kidogo baada ya kukula unakunywa ka red
Nachangamka.
Glass.
wine, eh? Unateremsha hiyo chakula itasiagika vizuri. Shetani atakuja aingie kabisa mpaka sasa upate Gichuhi anavuta sigara na yule Elder Gichuhi, sijui ni macho au ni nini. Niliona kama alikuwa na sigara au nani. Kama sasa kuna siku nilienda town Nairobi, katika harakati zangu za uinjilisti wa vitabu, nikapitia kachochoro fulani. Nikakutana na Elder. Elder ambaye tulikuwa na yeye huko wapi? Kahawa West. Ameshachaguliwa akawa mpaka Elder. Lakini sasa alirudi nyuma. Nikasikia kupitana vile mnasalimiana na mtu hivi, nikasikia ananuka kitu kama pombe. Nikajiuliza, kwani siku hizi Kariuki uko aje? Ni nini hiyo nasikia ikinuka? Unajua nami sina aibu na sina pia ya rivers sana. Ni nini hiyo nasikia ukinuka? Eh? Familia iko aje? Mke alienda Saudi Arabia, waliachana, watoto nao wamekuwa wakubwa, kila mtu ameenda kivyake.
Kila mtu ako kivyake.
Sasa yeye nikaja nikauliza elder mwingine pale KU, na ndugu fulani, kwani anakunywa pombe siku hizi? Hapana, hata mbeleni, hata wakati alikuwa katika kanisa alikuwa anavuta bangi,
Anaonja.
Kai.
alikuwa anavuta na kwa sababu alikuwa driver wa matatu, siku moja niliingia matatu yake nikaona iko na elder, nikaingia ndani ile kiti ya nyuma.
Bangi.
Yeye hakuwa ananiona, yeye ndiye ana drive kutoka Kahawa West tukielekea town. Alafu kuna msichana alikuwa hapo wawili nyuma yake. Unaona kiti ya matatu hapa nyuma si kuna nini? Nikaona wasichana wanaenda wakicheza na yeye. Kujoke, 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 jokes ambao siko na question. Unajua kuna jokes unaweza kujoke na mtu hata naona hakuna kitu hapa. Lakini nikaona zile jokes anacheza na hawa wanamchezea. Na hao ndio walifanya atupe familia yake ifanye nini?
Network ikaisha.
Mke akamuacha, watoto wakarudi kwa shosho, yeye akabaki peke yake huko Zimmerman. Kwa hivyo ni vizuri wakati ukimwasha Roho Mtakatifu, kile kitaingia ni roho mchafu. Na itajulikana kabisa, hata ikawa wanasema hapo kutoka kwa Bwana, roho mchafu kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Ebu ile nayo iko chapter 4, iko chapter 4 ya Yesu naye ati akaongozwa na Roho Mtakatifu kwenda jangwani. Hiyo nayo unaweza semaje? Kwa maana ni fungu tumekutana nalo kila mara kwa mara. Hakuongozwa na shetani kwenda, aliongozwa na Roho wa Mtakatifu wa Mungu.
Jangwani. Roho Mtakatifu.
Akaenda jangwani kujaribiwa kama vile Adamu wa kwanza alijaribiwa. Kwa hivyo ni vizuri wale tunamsifu Mungu au wale tunatoa shukrani kupitia kwa nyimbo, tumfanyie shangwe na pia
Kwa Zaburi.
kwa saburi. Sijui nani ana kitu cha kuongeza. Nataka tumalizie hapo. Sitaki tuendelee sana. Tumekaa sana pale nje. Hakuna swali?
So ile kitu tumeona ni kwamba unapomsifu Mungu, hata kama kulikuwa na roho mchafu karibu, Juu venye tu roho wa Mungu wako, hata roho wa shetani, si tunaambiwa alitoka mbinguni na one third of the angels. Those are a lot of angels. So bado tu wako wanazunguka, lakini tunapomsifu Mungu kwa nyimbo za kumshukuru na kumsifu, so hao roho wachafu huwa wanaondoka.
Wanaondoka na wale wa malaika watakatifu tunawakaribisha, wanakuwa karibu na sisi.
Karibisha.
Na hata wakati uko na stress, depression hizo, wakati unasikia kichwa kimefura kwa yale mambo umekutana nayo hapa nje, uweze kuwa na wimbo, uweze kuwa na nyimbo, utasikia hiyo kitu kimefanya nini, kimetoroka.
Uko relieved.
Kwa maana evil spirits zinaweza kuja hata kwako, lakini zinakosa nafasi ya kuingia katika moyo wako wa ndani, kwa sababu hazitaki mahali nyimbo za Mungu zinaimbiwa.
Yeah. Ya kuingia.
Unaziletea moto wa kuzichoma akili zao. Kwa hivyo tumche Mungu kungali na nafasi.
Kungali na nafasi.
Ukiangalia hapa kuna vitabu viwili. Kitabu hiki ni kitabu kizuri sana, mnaona hapa ni nyimbo za Kristo, ni kama hii yetu ya Kenya, ni ya kutoka Tanzania, na inakuja ikiwa na CD yake, na iko na nyimbo kama 450, zaidi ya nyimbo 450, lakini hii yetu ni kama
50.
20.
220.
20.
Na ukiangalia vile hii nyimbo zimeonyeshwa hapa, pole, vile zimeonyeshwa hapa ni tofauti kabisa na vile zimewekwa hapa. Unaona hii eh? Kwa hivyo mtu akitaka kitabu kama hii awe ni mtu wa kusifu Mungu, anaweza kuniona aniambie anataka kitabu hiki, na nyimbo nyingi utajifunza. Utaambia Wero akuwekee hizo nyimbo ziko kwa CD, akuwekee kwa mobile phone kama vitu vile tumeweka hapa. Unafungua wimbo ambao hata hujui na unaanza kujifunza peke yako na unaujua kabisa, ukijua uwe unamsifu Mungu kwa huo wimbo, kwa maana kuna nyimbo nyingi hatujui na ziko wapi?
Kwa kitabu.
Ziko hapa.
Ni pesa ngapi hiyo kitabu?
Na ni 1800. Kiko na nyimbo karibu 400 na iko na CD yake. Na utajifunza katika maisha. Hii ni kitabu unaweza kuendelea nayo katika miaka kama 10 au 15 au miaka 20 ikiwa unatunza sana. Kwa hivyo inaweza ikakaa. Kuna swali lingine?
Tunaongelea kuhusu Roho Mtakatifu na roho mchafu, si ndio? Tumegundua kuna wahubiri wazuri tena sana. Akianza kuhubiri hata huwezi jitoa hapo, lakini vitu zenye hufanya hata kama anahubiri zitakapogundulika hautaamini. Swali ni hiyo time yote anahubiri na watu wanaamini, anatumiwa na roho na kwa giza ako na zake,
Ako na mambo yako mengi mako.
Na ita take long before ijulikane.
Ijulikane kama mapenzi.
Hiyo time yote anahubiri anatumiwa na roho gani?
John, tujibu hiyo.
Mimi nikijibu naona ya kuwa ni Roho wa Mungu ambaye anamtumia. Ingawa yeye ni mwenye, sisi wote ni wenye dhambi. Ingawa yeye ni mwenye dhambi, anajifanya malaika wa nuru, lakini ndani ni malaika wa giza. Mungu kwa sababu anapenda mwanadamu mwenye anasikiza hiyo neno. Unajua huwa tunaomba Roho wa Mungu ateremke atufafanulie hiyo nini, hiyo maandiko. Hata kama unaona wakati anaongea naye Roho wa Mungu anasaidia wale ambao wanamsikiza. Hiyo ndio naweza jibu.
Ya Roho Mtakatifu wa Mungu anatumia watu wote, si ndio? Na anazidi kuwapembeleza waje kwa Mungu, na hayuko hapo, hataki hata mmoja apotee, bali wote wapate uzima wa, kwa maana alifia watu wote na aliokoa wote, lakini wale tu watakubali.
Wa milele.
Hao tu ndio watafanya nini? Kwa maana hata kulazimisha, Mungu hakulazimishi uokoke, hakuambii lazima uitikie. Unaona, lazima ukubali kwa hiari. Kwa hivyo hata huyu mhubiri anaendelea kuhubiriwa na Roho Mtakatifu ndani yake.
Na tujue tuko kipindi cha neema.
Aachane na zile tabia mbaya.
Tuko kipindi cha neema. Kuna wakati itakuja sasa wenye dhambi wawe wenye dhambi na wenye wa matendo mema wakuwe watakatifu wawe watakatifu.
Watakatifu wakuwe watakatifu.
Lakini saa hii tuko katika wakati hiyo kipindi cha neema. Bado hata huyo Roho wa Mungu bado angependelea hata huyu mwenye anahubiri na yeye matendo yako ni mbaya, angependelea hata na yeye ajue chenye anahubiri na aweze kukifikiria zaidi.
Judgment ya mwisho ni Mungu ataifanya. Kwa maana anaweza kuendelea anahubiri, anafanya vituko zake, anahubiri, mwisho wa mambo yote anaweza kupotea milele au apate uzima wa milele.
Wa milele.
Lakini ni vibaya kuenda na hiyo ati kufanya mambo ati bahati nasibu, ati ni Mungu akija kama leo saa hii akupate, unaweza kupata uzima wa milele au unaweza kupoteza uzima wa milele. Huyo mhubiri lazima ajichunge sana, ajihadhari sana, kwa maana anaweza kupatwa katika anaweza kupatwa katika giza, na akipatwa katika giza amepotea milele na milele na milele.
Giza.
Atakuja kuona ile hasara amefanya nini?
Amefanyia.
Amejiletea hasara. Kwa hivyo ni vizuri hata kama ni mwimbaji tuseme, kwa maana leo tulikuwa juu ya Roho Mtakatifu vile anatumia watu wanamsifu Mungu kwa njia ya nyimbo.
Pia tunaona hata katika uimbaji, nikiongeza hapo, shetani amekita mizizi katika uimbaji sana. Kanisani unapata wale vijana ama wale watu wako kwa kwaya, wengi wao wale wako na sauti mzuri huku nje, yani huyo mtu akionekana pale hata anapendeza sana. Lakini huyo mtu kwa sababu ya vile anaimba mzuri, maybe anavutia, kama ni msichana anavutia vijana sana, kama ni kijana anavutia wasichana sana. So huyo mtu anakuwa na chances nyingi sana za kuzini sana kwa sababu ako na ile kiburi. Kwa hivyo ningeomba tu hata tuombe Mungu atusaidie wakati tunaendelea na kumsifu Mungu, ile kiburi kujiona, yani unaimba mzuri, tujaribu kupunguza ama tuiwache kabisa. Juu ndio inatuma vijana wengi kanisani wamepotea kabisa zaidi. Ndio vijana hawaoi, hawaolewi. Juu sasa huyu ako na huyu, lakini akienda kwingine akiimba anapata wengine huko. Akienda kwingine anapata wengine. Juu anaimba mzuri, hata ni wao wanajileta.
Na tuwacoka banabomoa.
Niko na unaitwa nani, unaona? So shetani anatumia hata hiyo uimbaji aweze hata kuzuia vijana wengi wasabaratike. Na wasikuwe na mwelekeo.
Kwa hivyo ni vizuri waachane na vituko na maajabu ya shetani, kuacha kabisa, kuacha. Ikiwa wewe sisemi wanakwaya wote wako hivyo. Wanakwaya unaweza pata 90% au 99% ni wazuri kabisa, hawana vituko na mambo hayo, lakini unaweza kupata mmoja wao au wawili au watatu au wanne katika ile kikundi cha vijana ako na vituko, na huyo ndiye anafanya kwaya yote iseme, ikiwa kwaya ni kama hii, mimi nitakuwa nikimsifu Mungu kwa njia hii. Sasa tukisimama na huyu kuimba nyimbo, sasa itasemekana namna gani? Unaona, watu wengi hata kanisa ukiona ati wakati mwingine unakosa kuingia katika kwaya, unasema mimi nitakuwa nikiimba nyimbo kivyangu na huko msituni, tukiimba hizi tunaimba nyimbo za Kikristo tukiwa pamoja, zikiwa ni nyimbo zingine zote mimi niimbe kivyangu. Ni kwa sababu tangu mimi niko na miaka karibu 35 tangu niingie katika kanisa hili, na vituko nilianza kuziona immediately nilipoingia kwaya huko Kiang'ombe SDA Church huko Kirinyaga District nikiwa kijana. Nikaja Dandora nikapata wengine wameanza vituko hivyo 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 tu.
Nikafanya harusi, tukaendelea, nikaendelea kuona zingine huko wapi, discrimination hizo huko Kahawa West. Nikaja Mulera, nikaanza kusikia vituko kama hiyo. Nikaenda Kenyatta Road tena nikasikia kuna tuvituko vituko twa wanakwaya. Nikasema, he, jameni, sisi tunamsifu Mungu kwa njia hii. Mtu anatoka TZ anakuwa ni mwanakwaya mzuri, anazungumza na ulimi umekula mafuta na asali, unaotoa sauti nzuri, alafu tena unamsikia vile amefanya huko Kenyatta Road. Unasema hapana, mimi nitakuwa nikimsifu Mungu kama Daudi. Sisemi ati kwaya ni mbaya, lakini huyo mmoja anayeharibu huyo ni mbaya sana. Awe ni tajiri, awe ni maskini, awe ni mtu wa kawaida kama mimi, na alete vituko katika kanisa, ni afadhali kuachana na huyo mtu kabisa, kwa sababu ataharibu familia zingine na ataharibu kanisa mzima.
Zingine.
Mimi nimeshaona mama mmoja alikuja akaniita wakati fulani, mume wake alikuwa amekaa hapo nje, akaniambia kuja Elda. Tukaenda naye mahali kando kuzungumza, akanieleza mambo. Wakati huo nilikuwa Elda. Akaniambia mimi kile nitafanya, unaona huyu, mimi nitaingia kwa hii kanisa na panga, na nitahakikisha wakati mnaomba au wakati mnaendelea na kwaya, mimi nitakata mtu, nitaua mtu kwa hii kanisa. Na ni mwana kwa
Anakuwa
Mwanakwaya.
na wakahama hiyo kanisa kabisa, na akasema mimi siwezi ingia, na hawajarudi. Kwa kweli hawajarudi katika hiyo kanisa. Ni nini hiyo? Kwa sababu kuna mtu hapo katika nini anaharibu familia yake.
Yake.
Kwa hivyo tukiwa pamoja sisi kama Wakristo, nisiharibu familia ya Mama Kevin, nisiharibu familia ya nani?
Mademo.
Usiharibu yangu, kwa maana ilianza nini? Ilianzishwa na Mungu. Na ni kumaanisha hakuna mwanamke amekaangwa kuliko mwingine, au mwanaume amekaangwa kuliko mwingine. Mwanamke ni mwanamke, ango yoyote ile utamwangalia, au mwanaume ni mwanaume, ango yote ile utamwangalia. Sisi tu wote tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Kwa hivyo ukija katika kanisa, siwezi kusema ati familia ya John ni dogo, walioana juzi, ati nianze kudharau. Pasiingie mtu wangapi wa kuharibu hiyo familia, ni mbaya sana, au kuharibu kijana wa mtu, au kuharibu msichana wa mtu. Hiyo ni makosa makubwa sana. Kwa hivyo unapokuja kumsifu Mungu, msifu Mungu kwa moyo mmoja, kwa akili zako zote, iwe hapo. Na ikiwa mmetoka hapo mkiachana, ikiwa kuna debate zingine tofauti na kile kimewaleta katika kumsifu Mungu, wewe ondoka uende, kwa maana utahesabiwa nini tena.
Mmoja wa
Utapata kuna mwingine amekuja kugawanya ile kwaya. Huyu anaenda na hawa, huyu naye anaenda na hawa. Kuna kanisa moja inakuwa na kwaya ngapi?
Mbili.
Hiyo nayo ni baya sana mbele za Mungu. Unapata hawa wanaenda kujifunzia kwa sababu wameambiwa hawataimba hii kanisa, wanaenda kujifunzia kwa mtu, kwa sababu mtu fulani ako na pesa nyingi, anawanunulia uniform, anawafanyia tule tu mambo hii kidogo kidogo. Ukimwambia nipe shilingi 4,000, kuna kakitu nataka kufanya, hiyo unapewa. Unampenda kwa sababu ya ile kufanya nini? Ni kana kwamba anawahonga ndio muweze kuwa katika ile kwa ya kuwazi. Unaona? Na mnachikiana sasa, ninyi mnahesabiwa dhambi ninyi wote. Ni kana kwamba mlifanya vituko
pamoja.
pamoja. Na ukiangalia wale wanajaribu kuharibu kanisa, uwape miaka ngapi?
Mitano.
Wewe unamwangalia tu na macho, unamwangalia na macho, unasikia ile vituko anapata bila kuguswa na mkono wa mwanadamu. Kwa hivyo usiharibu kanisa, usiharibu nyumba za watu. Hapa tuko kwa muda, dunia hii tuondoke, kila mtu aende mbinguni. Unaona? Na tunatarajia sisi wote tutaenda mbinguni, hakuna yule wa kupotea.
Wakupotea.
Kwa hivyo wacha nifikiche hapo, nisiongeze sana, nisije nikaharibu.
Nashukuru sasa tunaongea story za kwaya. Nita disagree na wewe kidogo. Kwaya za Seventh Day ni ukweli wanaimba vizuri. But wacha niseme 10% contrary na venye umesema 90, 99 wanaweza kuwa wazuri. 90 out of 90 ndio wabaya kwa kwaya, na nitaelezea sababu ni nini. In most cases kwaya inaanzishwa si ya kwamba okay, tukijiambia ni sisi tukijiambia tunasifu Mungu, but tumejawa na kiburi. Kiburi ndio iko ndani yetu. Saa hii tukiitana kuna music day, na tumeziona hapa Kenyatta Road. Mwenye anaongoza akijua it's like tumeenda competition. Na hata sisi wenye tunaenda tukiambiana leo watatuona, na kuna wengine hawataki kuwaona because in your minds mmeweka ni nini?
Ni mashindano.
Ni competition, si kusifu. Na unasikia hata watu wakitoka, mlionaje, sijui nani alifanya, nyinyi tu kwa gari, na hakuna mwenye anasema uzuri wa kwaya, mko contrary.
Kweli.
Na mwenye hataki kuongea ana keep quiet, na ni wachache sana. So tumeingia kwa kwaya as if ni competition na kiburi. Number 2, mnaingia kwa kwaya, unajua mwanakwaya venye umesema ni mhubiri.
Mhubiri.
Maisha yako inafaa iwe vizuri. Tukiingia kwa kwaya mnaunda rules za kwaya. Lakini hakuna mwenye atatimiza hizo rules. Because unaingia kwa kwaya si ni kusifu. Unajua ukiingia mahali lazima ucomply na style ya huko.
Na mahali hapo.
Lakini wewe unapelekwa huko na feelings. Mi siwezi kaa bila nywele, mi siwezi kaa na, unajiambia kwa mind yako huwezi kaa na natural. Lazima ushuke,
Uvae ile kofia ya nywele.
So mkisimama pale hamko uniform. First thing, mkiingia kwa kwaya, jua kama utafaulu kutimiza hizo amri za kwaya, jua hiyo kwaya ita succeed. Lakini mkiingia na mili, trust me, mtakuwa mnaimba 2 years mko juu. Saa hiyo miaka mitatu mko flat, ni kama hakuna kwaya. So the first thing, tii amri zenye zimewekwa kwa kwaya. Na ujue ya kwamba wewe ni mhubiri na lazima ukae na style ya hiyo huko kwenye umeenda.
Ni kweli.
So wewe ukiingia kwa kwaya, ukitaka kukaa venye unataka, kaa tu kwa wengine, lakini ujue hata hapo kwa wengine, kwa nyumba ya Mungu kuna style yenye inafaa.
Yes.
Ni kweli ama si kweli? Na hizo vitu zote ziko kwa Biblia, although tunajifanya hatuoni.
Ni kweli.
Kwa hivyo hatutawahi succeed kwa kwaya kama hatukai na lineup ya Mungu. Iko imeandikwa, iko kwa Biblia, iko kwa manual, iko kwa roho ya unabii, lakini tumeingiza feelings.
Roho ya unabii.
We nataka sijioni nikiwa vizuri nikiwa hivi, ni as long as roho Mungu anaangalia kutoka roho, kutoka kuvaa, kutoka kuongea, kutoka kufikiria. So usifikirie utaingia na staili zako, lazima hiyo kwaya itaporomoka, upende usipende.
Ni kweli. Kwa hivyo Bwana mbinguni atubarikie, atupatie Roho wake Mtakatifu ili tunapomsifu tusionekane ni kana kwamba tunasifu kama watu wa dunia. Na tusizoee, tusiwe na mazoea ya kusikiza nyimbo za dunia. Kwa maana ndio tuna copy hizo, alafu tunazileta wapi? Katika kanisa.
Kanisani ya Mungu.
Tuachane nazo. Hata ukisikia ati nini kwa runinga ati hizo zinaletwa, mimi hufunga, sitaki kuzisikiza, na ninaona ziko na Kitu ambayo ni kama kiburi na kujionyesha na kurukaruka kwingi. Afadhali kujiangalilia nyimbo za Seventh Day Adventist,
Although hata wao wameingiza hizo style.
zina mataro, zina mashauri mazuri. Nyimbo za Seventh Day Adventist hata ninaona wakati mwingine wanaandika ati mahali huo wimbo umetoka. Tuseme wametoa wimbo huo kitabu gani? Tuseme kama hii wimbo ya wenye ukoma, utaona wameandika verses zile, ikiwa ni kitabu cha Danieli chapter 6, unaona kwaya imeandika hiyo wimbo umetoka wapi, na inapendeza, inapendeza. Kwa hivyo Bwana mbinguni atubarikie, atuongoze, tujue kumsifu kwa wimbo, atupatie sauti zilizo nzuri, na tutaendelea tu mpaka mbinguni. Kwa hivyo tusimame, John utuongoze kwa maombi. Tumemaliza, tunamaliza hivyo kwa.